Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Madimpo Online TV.
Wacha watu walime shauri yako. Ndivyo rais anavyoniambia, na mimi natii maelekezo yake. Kwa hiyo lazima nione hili ni tatizo kubwa. Watu wanaweza kufika mahali, sasa unazuia likizo, sasa unafanya nini? Majibu yangu ni mepesi tu. Betri, hebu sema betri. Hapa jamani, kwa vile tumeelewana vizuri, tujiulize vizuri, mahindi haya tunaolima hapa tunalima sawa sawa? Tumepanga kwa mpangilio? Kwa sababu mahindi ya kwetu watu wanarusha hivi, wanarusha hivi, wanasema tutakutana wakati wa palizi. Maharage wanarusha hivi, wanarusha, tutakutana wakati wa palizi. Anamaliza anatupa huko, anatupa huko, kama ni pamba na tutakutana wakati wa palizi. Tatizo nini? Betri. Hebu sema betri. Kwa hiyo kuta mtu analima kilimo cha ovyo ovyo hapa, au unamuona anafuga ovyo ovyo hapa, ujue tatizo liko kwenye betri. Hiyo ndio kitu, ndio ujumbe nataka kwenda nao hapa. Ngoja nikueleze, ile kwako unaofanya pale ni kitu cha ajabu sana. Ukiwa na shamba lako limejipanga vizuri namna hii, mkuu wa wilaya au mkurugenzi mtendaji, afisa kilimo na watu wengine. Hapa hamjaweka chupa, akija hapa akachukua chupa kwenye gari kule, huyu atakuja kuacha nafasi hivi, atasema kuna kwingine nilikuwa naona anaacha moja moja. Leteni chupa hapa, fanya haraka. Hujafahamu kichwa cha binadamu. Sasa ukikaa hapa, ukisimama hapa, wewe anza kuimba nyimbo zako za Kinyamwezi na Kisukuma, hakuna maneno hey, hey, na nini, utakwenda. Naanza kupalilia shamba langu hapa. Angalia jinsi kazi inavyoniia nyepesi hapa. On. Nachukua majani huku, nachukua hapa, naweka hapa katikati, nakuwa na kanyagia. Na kwenda nafanya kazi hiyo, nafanya namna. Na watu wakipita barabarani wakukuona unafanya namna hiyo, wanajua huyu mama, huyu baba ana akili. Hebu sema ana akili. Sema ana akili. Ana akili. Sasa tufanye ule wa mwanzo sasa. Sio ulirusha hivi alafu ukasema tutakutana wakati wa palizi. Palizi yako unajua inakuwaje? Unaanza kuruka, utafikiri mganga wa kienyeji, utafikiri sangoma. Hey. Na kule sheha anapita anakuona, paroko anapita anakuona, mkurugenzi anapita anakuona, watoto wa shule wanapita wanakuona, wanakushangaa, wanasema huyu mtu yukoje? Kwa sababu sasa shamba lenyewe unajua wenyewe pamba inapoota inafanana na mchicha. Kwa hiyo watu wanapokudharau au wanapokuheshimu, wanachoangalia ni kaka yako. Hebu sema kaka yangu. Hebu sema kaka yangu. Unaruka ruka hivi namna unaruka ruka huku, unarukia huku na nini. Angalia kwenye kona hapa, sema kona. Kona. Angalia kwenye kona hapa, sema kona. Kona. Wakati wa kuchimba, wewe unapochimba shimo hapa, uhakikishe kwamba unatumia kona tu. Kwa sababu nyinyi mlichokuwa mnachimba hapa, mnachimba kaburi la mbegu, sio shimo la mbegu. Hebu sema shimo. Shimo. Sema shimo. Shimo. Twende. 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 Leta mbegu. Mmekuja nazo? Nye vipi? Mimi mbona siwaelewi? Kwani nyie mmetokaje? Mwalimu mtoto hao watu vipi?
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na
Nenda kachukue huko. Sisi tuendelee na somo. Mimi hapa hao wote halali yangu hao. Kwa maana inaonekana wao wamekurupuka tu walikotoka. Nimependeza sijapendeza? Mbona mnipigie makofi? Sasa mimi nimeweka bomba mgongoni alafu wewe usiweke bomba mgongoni. Hapa tutanyosheana maungo hapa. Tunaelewana wananchi? Mimi nashangaa hata mnipigii makofi.